Kuna njia mingi za kuscam mtu, si pesa tu. Acha niwaambie, kuna scams wa love, scams wa mapenzi. Acha niwaambie hii story. Kuna jamaa fulani hii America tu. Jamaa kamekuwa tu hii America, amefeel kwamba hakuna wanawake, hakuna mwanamke anaweza oa hii America. Akaamua kwenda kutafuta dem ama mwanamke Kenya wa kuoa. Hiyo inaitwa long distance relationship. Na obvious mtu akiendanga kutafuta mtu dem Kenya lazima atamfile ampetition akuje hii America kama bibi yake. Jamaa akatravel Kenya akaenda akaona bibi yake. Sasa mpaka hata akafanya marriage ile ya civil marriage, wakapewa pete huko, akafile dem. The mistake huyu jamaa alifanya, alikuwa na pepeta huyo demu akienda Kenya, huyo demu akae pregnant, ama huyo demu akikaa pregnant anatoa pregnant ya huyu jamaa, anamdanganya eti ako na shida ya kuzaa. Unaona vile mademu ni wakora. Kumbe huyu dem hakuwa anapenda huyu chali, ni ile tu alikuwa anataka America. Nia ya huyu dem alikuwa anataka America. Haya, jamaa hakumind. Jamaa baadaye alileta huyo dem America. Dem alipofika America alizaa. Imagine alizaa na nani? Hakuzaa na huyu chali wake mwenye alimleta, alizaa na mtu mwingine. Unaona? Na wakaachana na huyu jamaa, akaoleka na mtu mwingine baada ya kumleta hii America. Jamaa anasuffer saa hii, analia. Hmm? Ndio nawaambianga kuna mascammers wengi. Si unaona sasa kama huyu dem alicheza huyu chali, eh? Alimscam kimapenzi, alimtumia kama bridge, akafika America. That's how mademu wengi siku hizi wanatumia watu. Eh? Ndio nawaambianga be careful. Long distance relationship ni mzuri, but zingine zinakuanga ni scammers. I'm telling you. Mi siwafichi.